Kutana na nani? Twizy?
Yes.
Wapi? Vipi, tunaweza tukaenda sasa hivi?
Usiwe na haraka.
Wewe kabla haujaolewa, Lemi alikuwa kwangu.
Tena ukiwa naye huyu, kokote unatembea kifua mbele.
Hey, inatosha. Alokuambia mimi simtaki ni nani?
Pokea simu. Pokea simu hiyo. Mai, pokea simu hiyo.
Twizy.
Oh, oh, oh. Mm. Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu.
Samani, unaweza kalazima simu yako nipitie mtandaoni huko mara moja?
Bila samani.
Vipi? Mbona umekuwa ukinitazama kwa muda mrefu hivyo na uzungumzi chochote? Na nini kwani? Nimekwaje? Vipi, kuna utofauti wowote ambao ninao?
Kwani kukuangalia wewe mimi kuna ubaya?
Hapana. Nimeshangaa tu kwamba unaniangalia kwa muda mrefu na sio kawaida yako. Yaani tangia nimefika hapa hujai kunitazama hivyo.
Basi leo ndo nimeanza hivyo. Najaribu tu kulinganisha uzuri wako toka kipindi kile tukiwa watoto mpaka sasa hivi ni watu wazima. Nimegundua kuwa una kila sifa ambayo mwanamke yeyote akikutizama atahitaji nafasi ya kuwa na wewe.
Nela, una maana gani kusema hivyo?
Kibenteni.
Hi madam.
Hi, how are you?
I'm fine.
Kwa nini sasa umeniita huku njiani? Kuna shida gani?
Kuna taarifa mpya madam, na bila shaka utakuwa uifahamu.
Okay. Nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza hiyo taarifa.
Twizy yuko hapa mtaani.
Unasemaje?
Madam, Twizy anaishi, na kwa tetesi nilizozipata wala hakai mbali na hapa.
Wewe hizi taarifa umezitoa wapi? Isije ukawa unaniambia masuala ya uongo ili tu nikupe pesa.
Madam, mimi siwezi kukuongopea. Siwezi kuwa kama Prince.
Sawa. Umeshafahamu nyumba anaoishi sasa hivi?
No, bado sijafahamu. Lakini paka jioni na uhakika atakuwa nishapata jibu.
Sawa. Nakuamini. Nategemea jibu lako. Tena ikiwezekana unipeleke mpaka hapo anapoishi.
Teni, kibenteni, siwezi.
Remi, vipi sasa kuhusu ule mpango wetu? Mi naona umekaa kimya. Unanifikiria kweli?
Samahani Sheila, mimi naomba nisiendelee kukudanganya tena. Siwezi kuwa na wewe.
Unasemaje? Lemi, hivi unajua kama nimekusubiria sana?
Sihitaji niendelee kukudanganya Sheila. Mimi nimeona nikwambie tu ukweli. Mimi sasa hivi na maisha yangu mengine, kwa hiyo siwezi kuwa na wewe tena.
Kwa hiyo ina maana haunitaki kwa sababu ya huyo Zai?
Nani aliyokuambia kuwa mimi nipo na Zai?
Remi, kumbuka uliniahidi nikimaliza kazi kumpeleleza mke wako kuhusu swala la kaka yako utakuwa na mimi. Mbona umesahau Lemi? Usinifanyie hivyo Lemi. Lemi, ina maana ahadi zote ulizokuwa unaniambia ni za uongo? Kwa nini umenipotezea muda wangu hadi niruhusu umuoe Matrida? Mimi nikakubali kusubiri. Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya.
Oh, nisikilize. Nilikwambia ni ukweli na huwezi kubadilika. Sasa hivi na maisha yangu, sitaki mazoea na wewe.
Remi. Lemi.
Madam, baada ya kupeleleza kwa muda mrefu nimegundua kwamba Twizy anaishi hapa, na kuna mdada ambaye nimekuwa nikimwona naye mara nyingi sana, lakini sijafanikiwa kugundua kuwa atakuwa ni nani yake.
Asante sana kwa kutimiza kazi yangu nilokuagiza, maana nilikuwa nishapoteza dira kabisa. Nilikuwa nawaza na kufikiria Twizy nitampata wapi.
Madam, ni kama nilivyokuahidi tangia hapo awali kwamba nitakuwa mwadilifu sana kwenye kazi zako, kwa sababu hata hivyo unanilipa vizuri.
Sawa, kwa sababu nimeshapajua anapoishi, hatuna budi tuweze kuondoka. Nitarudi kwa muda wangu ili niweze kuonana na Twizy.
Okay, sawa.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Ehe. Kuna taarifa gani mpaka sasa hivi madam?
Hakuna taarifa yoyote ya kuridhisha mpaka wakati ule. Hata hivyo, yule mlinzi alirudi hapa bila Twizy. Nikavuruga ubongo wake muda huo huo. Lemi, nakukabidhi hii kazi. Maisha yangu bila Twizy ni sawa sana hakuna kabisa. Yeye ndio utajiri wangu na ninamtegemea kwa vyovyote vile. Fanya kazi, hakikisha Twizy anarudi kwenye mikono yangu na kuamini.
Sawa bosi, limeisha hilo.
Safi sana kijana wangu, hii kazi imeshafika kwako, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Ndo maana kwako nimekuwa zuzu.
Mai, hivi unafahamu ni kwa nini nimeamua kuchagua sehemu hii ndio tuweze kuongea?
Hapana.
Tatizo lako wewe ni msahaulifu sana.
Sasa ndio uniambie kwa nini umechagua sehemu hii tuweze kuongea?
Kuna siku moja tushia kuja kukaa hapa tukaongea mambo mengi sana. Kumbuka. Kaa hapa.
Aya, sawa. Pengine kweli, lakini mimi sikumbuki.
Sawa. Nimekuita hapa kwa sababu ni sehemu special ambayo natamani tuweze kuongea. Na kwa sababu tuna siku nyingi sana tulikuwa tujaonana, nikaona tukija hapa tukiongea jambo letu litakuwa na baraka sana.
Mbona unanitisha? Jambo gani tena unataka kulizungumza? Lakini hapo hapo wewe unataka kuongea na mimi pia kuna kitu nahitaji nikwambie. Kwa kuwa umechagua sehemu hii, kuna kitu nataka kuniambia na mimi nahisi kwamba pale hapa patakuwa sehemu sahihi na mimi kuongea.
Jambo gani tena? Anza basi kuongea.
Wewe si ndio ulianza kutaka kuniambia kusema kitu? Ongea.
Sasa wewe si umeniingilia kati.
Ongea afu ukimaliza na mimi naongea.
Basi tufanye hivi, tuongee kwa pamoja.
Tutasikilizana kweli?
Tuongee kwa pamoja.
Haya, sawa.
Basi tunahesabu 1 mpaka 3 afu tunaongea kwa pamoja.
Sawa.
Sasa nitakachokuambia mimi kikiwa kikubwa kuliko cha kwako utaona.
Sidhani, twende.
Haya. We go.
Sawa.
1 2 3. Nakupenda.
Nakupenda.
Umenipa dawa gani? Kama mganga, aha, mganga wako mzuri. Kama uchawi, aha, uchawi wako mzuri. Kama mganga, aha, mganga wako mzuri. Kama uchawi, aha, uchawi wako mzuri. Baby. Oh. Labda nife nisikuone machoni, siku ifike tuwe wote peponi. Hata yeye kaniahidi jamani, ananipenda leo na kesho kiyama. Mungu sikia dua, dua langu mimi.
Una aibu kwani?
Sikutegemea tu kukisikia hichi nilichokisikia sasa hivi. Nakupenda zaidi.
Ndo maana kwako nimekuwa zuzu, sioni wala sisikii,
Sikuiona, dharau nyingi likunyima heshima, aibu najuta. Nilikuona choo kumbe dhahabu, tangu uondoke moyo napata tabu.
Samahani Twizy, naomba tuzungumze.
Niachie basi mkono.
Naomba unisamehe sana Twizy. Ulivyoondoka kwenye maisha yangu ndo nimejua thamani yako kwangu. Nimejitahidi nikusahau kwenye maisha yangu lakini imeshindikana. Nimefanya kila aina ya starehe, labda huenda nitakusahau, lakini kwangu imekuwa ngumu. Nakuomba babangu, rudi nyumbani tuishi kama zamani. Nakuahidi nimejirekebisha mimi Zai. Hizo tabia nishaacha mimi. Umenifunza babangu, naomba unisamehe. Nakuahidi nitakuwa mwanamke bora kwako.
Zai, unajisahau mapema sana. Yaani unashindwa kuelewa kama unaongea naye hapa ni mtu mzima kama wewe. Serious. Sikia nikwambie. Sio kila vita inakuja mbele yako lazima uweze kupambana nayo. Ndio maana mimi niliamua kukaa mbali na wewe. Hivi unadhani mimi sifahamu kama unaishi na Remi? Alafu bado unaendelea kuniletea bongo movie zako hapa.
Twizy, naomba unisamehe. Haya yote nilifanya kwa shinikizo la ndugu yako, pia kwa sababu ya hasira. Aliniambia kwamba umepata mwanamke mwingine, mimi unifikiri kabisa, kwa sababu alinithibitisha hilo na mimi nilimwamini, lakini mimi bado moyo wangu uko kwako.
Zai, naomba uniache. Zai, naomba uniache. Please.
Tafadhali usiniache mimi peke yangu.
Sasa kama alikwambia mimi sikupendi, hiyo ndio ikawa sababu ya wewe kuweza kuishi naye? Si ndio ikawa sababu ya wewe kuweza kuishi naye?
Hapana. Tafadhali usiniache. Usiniache mimi.
Zai, wewe ni mwanamke malaya, naomba uniache. Please, niache.
Tuondoke.
Twizy. Twizy.
My darling, ukiwa mbali mwenzako silali, akili yangu iko zero, nimelewa pombe kwa ajili yako my darling, wanichanganya kwa ubongo, mimi sisiki kwake sioni wala sifurukuti. Mimi sisiki kwake sioni wala sifurukuti. Ndo maana kwako nimekuwa zuzu.
Babe, vipi tena, mbona bila taarifa? Uhofi kama kaka angekukuta hapa?
Ah, atajua mwenyewe bana. Sasa mfano kama nimeshakumisi, nitaendelea kukaa huko? Lazima nije kukuona.
Sawa, lakini hapa sio sehemu salama. Ndio kumisiana asubuhi asubuhi kweli?
Siku yangu imeanza vizuri.
Naona.
Nimeamka tu na kuwaza. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Kiukweli nimeamka nikasema lazima nije kukuona.
Alafu nachohitaji ni kitu hiki. Sogea. Sogea. Nifuata busu langu kisha nitaondoka.
Wewe uogopi?
Kwani yupo kakako?
Hayupo, lakini leo unaonekana umekuja kwa kujiamini sana.
Mbavu. Fumba macho basi.
Kwake sioni wala sifurukuti.
Anakuja.
Kibenteni siwezi kama mganga, aha, mganga wako mzuri. Kama uchawi, aha, uchawi wako mzuri. Kama mganga, aha, mganga wako mzuri. Kama uchawi, aha, uchawi wako mzuri. Baby. Labda nife nisikuone machoni, siku ifike tuwe wote peponi. Hata yeye kaniahidi jamani, ananipenda leo na kesho.